Kwa hiyo umeelewa kwamba umeme unaibiwa.
Ni moja kati ya wateja waliokutwa wakitumia huduma ya umeme kinyume na utaratibu, ambapo shirika la umeme Tanzania TANESCO linaeleza namna lilivyobaini.
Tupo kwenye kampeni yetu ya kudhibiti upotevu wa mapato. Tunapita kwenye kila nyumba ya mteja wetu kufanya ukaguzi na kuangalia namna ambavyo mita yetu inakuwa inatumika kwenye eneo husika. Kama ambavyo leo hii tumefika hapa Makole, kwa bahati mbaya naweza nikasema tumemkamata mteja wetu huyu ambaye alikuwa anatumia umeme kinyume na utaratibu.
Na wizi huo ameufanya kwa kutoboa waya, tunaita amepunch cable inayotoa umeme kwenye nguzo inayoingiza umeme kwenye mita. Kwa hiyo kabla ya mita umeme haujapimwa kwenye mita, mteja ametumia umeme nje ya mfumo ambayo mita unautambua. Anatakiwa alipie umeme ambao ulipotea wote, lakini hatua zingine ni kumfungulia kesi kwa sababu huo ni uhujumu. Ni uhujumu kwa sababu ametumia kitu ambacho hakilipii. Kwa hiyo tunasema ni kuhujumu, amehujumu shirika kwa kitendo hicho. Kwa hiyo sheria, taratibu za kufungua kesi zitafuata baada ya hapa.
Kampeni hii ni endelevu ikiwa na lengo la kuhakikisha wateja wanapata huduma ya umeme vile inavyopaswa. Ahmad Ally, Dodoma.
UFM.